Bwana.
Naam,
Vipi huu mwaliko amekupokea kwa rais?
ndio.
Nilipokea au hamjapokea?
Sisi hatujapokea mwaliko wowote wa simu au maandishi, na wala hatujui wenzetu wamealikwa kwenye utaratibu gani, labda wao waeleze.
Ndio. Okay.
Ya, sisi hatujapokea mwaliko, hatujapokea mwaliko wa simu au wa barua au wa maandishi yoyote, hata email, na hatujui ajenda ilikuwa ni nini. Maana labda pengine kila mmoja wetu amekwenda kivyake, wanajuana wenyewe waliokwenda walikwenda kwa ajenda gani, pengine watajua wao kuliko sisi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais na hakika na utaratibu wake wa kufanya kazi ambao anaujua bora, na sisi swala la kutaka maridhiano katika taifa tumelizungumza kwenye mikutano, tumelizungumza kwa barua.
Ndio.
Sasa kwa hiyo sisi na kazi yetu tulishafanya kwa mdomo na tukafanya kwa maandishi.
Ndio.
Tunachokungojea ni kusikia wao watajibu vipi, lakini tumesikia majibu yao ya mdomo, hatujasikia majibu yao ya maandishi, na tunaamini serikali inafanya kazi kwa maandishi, tukiamini kuna siku watajibu barua yetu ambayo tumewaandikia. Kama hawakujibu, basi itakuwa ni bahati mbaya sana.
Ndio.
Ishu sio kukutana na rais, ishu ni kuweka mifumo ambayo itawezesha watu kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanalikwaza taifa.
Okay.
Na mambo tunayotaka sisi tushauriane na rais ni mambo ya kazi, ni mambo ya uchaguzi, ni mambo ya hali ya usalama katika nchi, ni mambo yanayohusu demokrasia, sio mazungumzo. Tunataka tuzungumze mambo mazito ya kazi.
Mm.
Sio chai.
Kwa hiyo sisi tunategemea wao watakavyo respond, sisi tutareact accordingly.
Lala.
Nisitoshe kwa sasa hivi kusema hatujapata majibu ya barua yetu, na tutaendelea kusubiri kama wataandika, lakini sisi tunaendelea na kazi ya ujenzi wa demokrasia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Asante Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mm.
Lakini nimeona kama pale jimboni kulitaka kufanyika mkutano alafu vijana kama wakakugeuka, kuna tatizo gani?
Mm.
No. Kwanza wale vijana walikuja mapema, ni vyema ukajua kwanza background, wakaletwa na mabasi na hata namba za mabasi yaliyowaleta tunazo na tumewakabidhi polisi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Alafu baada ya hapo wakasogeza eneo la mkutano wakiongozwa na
Mhm.
wakakusanya kikundi pale mbele muda wa saa 12 kasoro dakika 7 hivi, wakati naelekea kufunga mkutano, wakati kimsingi tushamaliza mkutano, ilikuwa muda saa 12 kasoro dakika 7, dakika 7 zile za kuaga na nini, ndio wale wakaanza kushauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka maneno ya mwisho niliwaambia polisi, tuliwaambia kuna watu ambao walikuwa wameandaliwa mapema na mnawajua na mmesimama nao katikati, wanafanya.